Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo nitaka tuanze kujifunza aina mbalimbali ya baraka, kwa sababu zipo baraka ambazo zinatokana na wewe kuwa mtumishi. Zipo baraka zinazotokana na wewe kusimama vizuri na Mungu. Zipo baraka zinazotokana na wewe kumtolea Bwana. Zipo baraka zinazotokana na wewe kuwa msaada kwa wengine. Kwa hizi baraka zimeainishwa kwenye maandiko kiasi kwamba huwezi ukachukua baraka za mwingine. Kwa hiyo zipo baraka zinazotokana na maombi. Kwa hiyo watu wengine wanajua kwamba kila ukiomba basi ndio baraka zinakuja, lakini si baraka zote zinazoletwa kwa maombi. Kuna baraka nyingine ambazo zimetengwa kwa ajili ya watumishi. Yaani hizi ni kwa ajili ya makuhani wa Bwana na wale ambao wanawasapoti makuhani wa Bwana. Na zipo baraka ambazo zinatokana na wewe kusimama kwenye nafasi yako ambayo umeisimamia. Sasa nataka twende kimaandiko ili tujifunze, halafu ujue ya kwamba si baraka zote zinamhusu kila mtu. Kwa hiyo kuna namna fulani, kama unataka kuwa na baraka fulani lazima urudi kwenye maandiko ujue hizo baraka zinapatikanaje. Maanake wengi wakitaka kubarikiwa wenyewe wanakimbia kwenye maombi tu, lakini kuna baraka ambazo zinatolewa kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya jambo fulani. Kwa hiyo kuna mtu mwingine zinaweza zisimuhusu hata kama zimeandikwa kwenye maandiko. Na uzuri maandiko yameainisha kwamba hizi baraka zinawahusu watu gani. Sasa kama wewe sio msomaji mzuri wa maandiko, unaweza ukakimbilia kwanza kuzisoma zile baraka na kuzikiri, lakini je, wewe ni yule mtu ambaye zile baraka zimeachiliwa kwako? Kwa hiyo ukizielewa hizo utachukua muda mwingi kujitengeneza ili upate kutembea kwenye zile baraka. Okay, moja kwa moja naomba tufungue katika kitabu cha Yohana sura ya 14. Maandiko yanasema hivi, sura ya 15 kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Sasa tunaona hapa kwamba Yesu Kristo anaongelea juu ya tawi linalozaa kusafishwa ili lizidi kuzaa sana. Sasa angalia, hii baraka inatokana na wale wanaomzalia Bwana matunda, kwamba kumbe huwezi ukataka Mungu akupe maisha marefu, kwamba Mungu akutengeneze, kwamba yani Mungu akufanye waone watoto wa watoto wako katika baraka, kama haujamzalia Bwana matunda. Kwa sababu Mungu anasema hapa ya kwamba kila tawi linalozaa hulisafisha ili lipate kuzaa. Kwa hiyo baraka hizi za wewe kuishi muda mrefu, baraka za kuishi katika mafanikio yategemeana ni kwa kiwango gani unamzalia Bwana matunda. Kwa hiyo unavyozidi kumzalia Bwana matunda ndivyo unavyozidi kuzipalia zile baraka zikujilie. Lakini pia tunaona kuna baraka nyingine ni za watumishi tu, za watumishi tu. Kwa ukizitaka hizo lazima uwe mtumishi au lazima usapoti watumishi, na ili utembee kwenye baraka za kitumishi. Kwa hiyo tunaona hapa katika kitabu cha Isaya sura ile ya 54 kuanzia mstari wa 13 anasema hivi: na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba mhunzi afukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Kwa tunaona ni maneno mazuri ya ulinzi kwa ajili ya watoto, ya ulinzi kwa ajili ya kila mtu na silaha yoyote ambayo itakayonyanyuka kinyume na mtu huyo. Lakini mwishoni anaongelea ya kwamba huu ni urithi kwa ajili ya watumishi wangu. Kwa hiyo baraka hizi zilizoainishwa hapa hazimhusu kila mtu kimaandiko, zinamhusu yule ambaye ni mtumishi. Kwa hiyo ni vyema sana unapoyasoma maandiko kwenye maandiko kama haya, lazima usome, uangalie, ujue ya kwamba je, hizi baraka ambazo Mungu ameziainisha hapa ni zangu? Kabla ya kuzitamani, kwa sababu unaona mtu anasema hakika kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila sasa anaongelea baraka za kitumishi, lakini yeye sio mtumishi na wala hatamani kuwa mtumishi, na wala hataki hata kusapoti huduma, na wala hataki hata kujihusisha na mambo yote, wala hataki kuwahi kufika kanisani hata apange viti, hataki hata kufagia, yani hata kanisani kufagia hapa hataki, lakini anataka atembelee baraka za kitumishi, anataka atembee kwenye zile baraka. Sasa kwa kukosa kulielewa hilo, unakuta yuko busy na mambo yake, hayupo radhi afanye kazi ya Mungu, lakini anatamani baraka fulani. Sasa tunaona kuna baraka nyingine hapa ambazo Mungu anazielezea, huwa zinakuwaga nzuri, lakini zina maelekezo ya awali. Anasema hivi katika Kumbukumbu la Torati 28, ambalo wengi tunapenda kukiri hiyo, lakini juu pale pana maelekezo. Anasema hivi, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana, Kumbukumbu la Torati 28 naanza mstari wa kwanza. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Sasa angalia hapa kuna maelekezo kwamba kumbe hizi baraka tunazoenda kuzisoma hapa sio muda mrefu, zimeelekezwa kwamba ni wale watakaoisikia sauti ya Bwana Mungu wao kwa bidii na kutunza kufanya maagizo yote ambayo Mungu anawapa maelekezo, kwamba Mungu amesema nini kwenye maandiko. Yale maandiko utakapoyaanza kuyaishi, ukatamani kuyaishi, hasa hapo ndipo baraka zinaanza kuja kwako. Sasa mstari wa pili ndio zinaanza kuelezewa baraka zile. Anasema hivi, na baraka hizo zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako na cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao watakimbia mbele zako kwa njia saba. Anasema hivi Bwana, naomba nirudie mstari wa 7. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia. Utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake, na mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako na wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako. Bwana atakupa, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kubarikia kazi yote ya mikono na kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hutakuwa chini, utakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo, na kuangalia na kuyafanya. Msipogeuka katika maneno niwaamuruyo leo kwa lolote Kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto kwa kufuata miungu mingine kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Sasa angalia, hizi ni baraka ambazo zimeainishwa hapa, lakini zinawahusu watu wale tu walioamua kusimama vizuri na Mungu. Sasa kuna vitu Mungu anasema na mimi hapa leo kwamba niseme hii, mimi sijui nani anaponywa, lakini natamani sana wale wote ambao wanazitamani baraka za Mungu waangalie condition, kwa maelekezo ya zile baraka ambazo wangetamani wabarikiwe, kwa sababu huwezi ukataka baraka ambazo sio za kwako. Tafuta baraka za Mungu uombe sawasawa, kwa sababu unaweza ukasema mimi mbona mtumishi naomba sana lakini mbona sifanikiwi? Je, zile baraka unazoziomba ni zako? Ni vyema ukatengeneza mazingira ya kuwa kwenye mkondo wa zile baraka ambazo hutahitaji kuomba. Kwa mfano hizi baraka za watumishi hauhitaji kuomba kwamba kila silaha itakayofanyika juu yangu isifanikiwe na kila ulimi utakaosimama katika kinyume na utahukumiwa kwa mkosa. Mungu naomba ni zile zimetengwa tu. Ukiwa mtumishi, watoto wako wanalindwa na Bwana. Ukiwa mtumishi, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa na kila ulimi utakaosimama katika hukumu utahukumiwa kwa mkosa. It's given, zipo pale. Kwa hiyo kila baraka katika maandiko lazima uangalie, je, zile baraka ni zangu? Je, zinanihusu? Na je, ninafanyaje ili kuweza kutembea kwenye zile baraka? Je, ninaweza nikasapoti huduma kwa ajili ya utumishi wangu? Mimi nipo kazini masaa 24. Je, kazi ya Mungu inaendaje kule? Na hii itakupa changamko unaposikia mmeenda kanisani kwako wanasema tunataka kuchangia viti. Usianze kujiona kama wewe hustahili, kwa sababu ukichangia kiti pale, kiti kikanunuliwa, uwe una uhakika unaanza kutembea kwenye baraka za kitumishi. Unaposikia kuna kanisa linajengwa ukasapoti, uwe una uhakika kuna baraka za kitumishi unatembea nazo. Unaposapoti madhabahu ya Mungu inayokuhudumia, wewe una uhakika kuna baraka za kitumishi. Huwe mtu Mkristo wa kawaida, wewe unakuwa ni mtumishi kwa sababu unasapoti huduma. Nataka nikutie moyo kwa wewe kusimama vizuri katika msimamo wa kujua kwamba hizi baraka nazitaka, nizipataje? Baraka zinapatikana kwa kufuata maelekezo, maandiko yanasemaje na wewe unataka nini. Kwa mfano, mimi nataka miaka mingi. Yes, nataka miaka mingi kweli. Niwaone watoto watoto wangu. Yes, nataka. Lakini ukirudi kwenye Mathayo itakuelezea, kwenye Yohana itakuelezea kwamba kila tawi lisilozaa hukatwa, tawi linalozaa husafishwa ili lizidi kuzaa. Kwa hiyo ili niweze kusafishwa kiafya, nisafishwe kiuchumi, lazima nimzalie Bwana matunda. Nitamzaliaje matunda? Kila mtu anasimama kwenye nafasi yake. Mhubiri aende akahubiri, amzalie Bwana matunda. Hata wewe kitendo cha kuchukua link ya group na kumtumia mtu mwingine ambaye hayupo kwenye group, umemzalia Bwana matunda. Kwa sababu kuna mwingine atasapoti kiuchumi huduma hii, atasapoti kifedha, anasema tunatoa hiyo fedha isonge mbele. Yule naye anakuwa nafasi ya kitumishi, hana utofauti na mimi nayehubiri. Mwingine atachukua link atampa mwingine ili ajiunge kwenye kundi. Yule naye anatembea kwenye baraka za kitumishi, na hao wapo wengi sana. Unakuta watu wamejoin kwenye magrupu, anasema kuna mtu fulani alinishauri ni join kwenye group, kuna mtu mwingine amenishauri ni join kwenye group. Kumbuka huyu mtu yeye amemsikia mtu anapitia changamoto, hawezi kumuhubiria kwa sababu yeye si mhubiri, hawezi kumuombea kwa sababu yeye si mtumishi. Anafanyaje sasa? Anakuwa mtumishi kwa kumchukua yule mtu na kumpeleka kwa mtumishi aje aombewe. Kwa mtu mmoja akaja akasema, mtumishi wa Mungu, yani hapa akaielezea hali anayoipitia ni ngumu sana. Hapa akaniambia kuna mtu amenileta hapa nije niombewe. Nikamuombea yule mtu mpaka jioni akawa amepokea muujiza wake. Sasa nikajaribu kupiga mahesabu. Sasa bahati mbaya mtu aliyemconnect aje, mimi nikawa sijamjua vizuri, lakini nikawa nimepata picha kwamba yule mtu hawezi jua leo amefanya kazi kubwa kiasi gani. Amemleta huyu mtu, mimi nimemwombea. Je, asingemleta yule mtu mimi nisingeweza kumwombea. Kwa mimi nimehusika kumwombea huyu, Mungu amepitisha muujiza wake, alafu kuna mtu aliyemleta. Na ndio maana Paulo akasema hivi, wataendaje wasipopelekwa? Yaani watumishi wanaenda kuhubiri, lazima kuna watu wanawapeleka, kuna watu wanatoa fedha, kuna watu wanawasapoti.
Kwa hiyo kuna haya mambo ni lazima uelewe kwamba kuna muunganiko. Kumzalia Bwana matunda sio kuwa na hela tu. Usije ukasema sasa mimi nitamzaliaje sina fedha. Hata kuwaita watu kwa Bwana, hata kumshuhudia jirani yako, hata kumshuhudia mfanyakazi mwenzio, kumwambia mfanyakazi mwenzio, unajua kila asubuhi tuna ibada za anza siku na Bwana. Hivi unajua kwamba unamuelezea jinsi wewe unavyopokea na jinsi watu wanavyohudumiwa. Unakuta yamkini na yeye yuko kwenye hali mbaya sana. Nimeombea watu ambao hawana idadi, ambao wanasema mchungaji, leo nisingesikia ibada ya leo nilikuwa naenda kujinyonga. Anaelezea hali anayoipitia, anasema ilifikia kipindi akili yangu ilifika mwisho, nuru haikuwepo. Hii ibada imeleta nuru. Hivi ninavyokuambia mchungaji, umeokoa maisha yangu sana sana kwa neno la leo. Namshukuru Bwana Yesu kwa kukutumia, na Yesu ametenda ndani ya maisha yangu. Bila kusikia nisingeweza kumpokea huyu Yesu. Yesu ni lazima mtume mtu, na wewe umetumika leo. Anashukuru, lakini uliza, huyo mtu angejinyonga asingesikia neno. Je, mimi ningepataje ile tunu yangu kama mtumishi wa Mungu? Kwa sababu tunu yangu kama mtumishi wa Mungu ni kuwaona watu wanasonga mbele. Sasa angalia, na wewe pia simama vizuri, simamia mambo muhimu ambayo yanakupa wewe hali ya kuwa mtumishi. Kama unaweza kuhubiri, hubiri. Kama unaweza kuwashuhudia watu, shuhudia. Kama unaweza ukawaleta watu kwa Yesu hata kwa kuwaelekeza tu waje kwenye magrupu yetu Anza Siku na Bwana, walete. Wewe ingia tu, naambia naomba link, nitakutumia link. Watumie watu waje. Alafu kama unaweza kusupport huduma kifedha, support huduma kifedha. Je, wewe uko wapi? Uko katika position ipi? Kwa sababu mtu mwingine anasema mchungaji, mimi kiukweli natamani kumtumikia Mungu lakini bado mambo yangu hayajakaa sawa. Ndiyo, hayajakaa sawa na Mungu anajua, lakini ipo nafasi ya wewe kwenda kumhubiria jirani yule ambaye anapitia hali ngumu ya uchumi ama anapitia ugonjwa, kumwambia Bwana, unaweza nikakuunganisha na mtu fulani akakuombea ukapona. Yaani ukimuunganisha, nikaomba kwa ajili yake, aliyekuwa anaumwa akisimama akaendelea na mambo yake, tayari umeshasimama. Wewe ni mtumishi na unatembea kwenye baraka za kitumishi kama ambavyo ninafanya mimi mahali hapa. Mungu akubariki sana. Naamini kuna mtu Mungu alikuwa anaongea naye na kuanzia leo ataanza kuchangamka akijua kwamba zipo baraka na zimetengwa kwa ajili ya watu fulani. Nitaendelea, naona muda wangu umeenda, nitaendelea tena kufundisha hili somo ili watu waweze kusimama kwenye nafasi zao. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninalibariki jina lako kwa ajili ya somo la leo ambalo umetupa neema ya kujua kila nafasi ambayo inaachilia baraka ni kwa ajili ya watu fulani. Unatuimarisha ili tuzidi kuwa katika vigezo vya kupokea zile baraka. E Bwana, yamkini tulitamani maisha marefu lakini hatukujua ya kwamba maisha marefu hupatikana kwenye kukuzalia wewe Bwana matunda. Yamkini tulitamani silaha zisifanikiwe zinazosimama kinyume na sisi, lakini hatukujua ya kwamba ni silaha, ni tunu kwa ajili ya watumishi wako. Baba, nakushukuru kwa neema yako. Asante kwa ajili ya neno lako uliloliachilia asubuhi ya leo. Tunaomba neema yako na baraka zako zikaambatane na kila mmoja mmoja, kumuinua akapata kusimama katika kukutumikia wewe e Bwana. Yamkini yupo ambaye anaumwa mara kwa mara, lakini kupona kwake ni wewe kuanza kukutumikia wewe. Yamkini yupo ambaye anatembea kwenye hofu, lakini kumbe hofu yake itaondoka pale atakapoanza kukutumikia wewe. Baba, katika jina la Yesu, kamuimarishe kila mmoja mmoja akapata kuona anawajibika katika kujenga ufalme wako kwa namna iwayo yoyote. Mwenye kuweza kuhubiri Bwana, mpe neema, mpe neema, upako wa kuweza kuhubiri. Mwenye kuweza kuwaleta watu kwa Kristo, Baba ninaomba achilia upako huo. Mwenye kuweza kusupport huduma kifedha, Baba ninaomba achilia fedha kwake. Kila mtu kampe silaha ya kuweza kumfanya awe mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nikiomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Unaongea na mimi Pastor Myamba, unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0686953030 ama 0713842123 ama 0744982517. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.